Kumwombea ziada ya sala na salam mtukufu wa daraja Bwana Mtume Muhammad salawatullahi wa salamuhu alayhi. Tunashuhudia kwamba amefikisha ujumbe na amekamilisha na kutekeleza jukumu alilopewa na Allah subhanahu. Tunayashuhudia haya fi dunya kama ambavyo tutashuhudia yaum alqiyama. Qala alayhi salatu wassalam wa huwa yukhatibu almuslimina fi hajjati alwadaa: ya ayuha nnas innakum mas'uluna anni fama antum qailun. Faqala as-sahabatu ridwanullahi alayhim ajma'in: nashhadu annaka ballaghta wa addaita wa nasahta. فأشار صلى الله عليه وآله وسلم بسبابته إلى السماء، ثم قال: اللهم اشهد، اللهم اشهد، اللهم اشهد. أيها المسلمون عباد الله، الله أكبر ndio anwani ya khutba yetu ya leo. Allahu Akbar ni neno ambalo tumezoea kulisikia. Allahu Akbar ni neno ambalo sahali kulitamka. Allahu Akbar ni neno fupi, kuna wepesi kuliandika. Lakini Allahu Akbar ni neno fupi, lakini ni neno lenye maana nzito. Allahu Akbar ni neno dogo, lakini limebeba ujumbe mzito. Allahu Akbar ni neno ambalo linawezekana likaonekana ni la kawaida, lakini ni neno lenye uzito katika mizan kwa yule ambaye ana mazingatio. Allahu Akbar, tunapoingia katika swala tunaingia na Allahu Akbar. Allahu Akbar, tunapoitwa kuja kwenye swala tunaitwa kwa Allahu Akbar. Allahu Akbar ndiyo nembo ya kumtukuza Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nini maana ya Allahu Akbar? Na ni upi uzito wa Allahu Akbar? Na Muislam anatakiwa aishi vipi na Allahu Akbar? Allahu Akbar, Mwenyezi Mungu ni mkubwa. Allahu Akbar katika dhati yake. Allahu Akbar katika majina yake na sifa zake. Allahu Akbar katika uumbaji wake. Allahu Akbar katika ufalme wake. Yaqulu subhana, Allah Azza wa Jalla anatuambia ndani ya Qur'an katika baadhi ya aya zinazoashiria ukubwa wa Allah subhana katika yote ambayo nimetangulia kuyaeleza, ukubwa wa Allah katika uumbaji wake. Anasema subhanahu, hadha khalqullah faruni madha khalaqa alladhina min duni bali dhalimuna fi dhalalin mubin. Haya mnayoyaona sab'a samawat, mbingu saba, ardhi saba, milima, majabali, maji, miti pamoja na mengine. Hadha khalqullah, hivi vyote vimeumbwa na Allah subhanahu. Faaruni madha khalaqa alladhina min duni, nionyesheni ni kipi kilichoumbwa na wale mnaoabudu kinyume na Allah subhanahu wa ta'ala. Ya ayuha nnasu duriba mathalun fastami'u lah innal ladhina tad'una min duni llah lan yakhluqu dhubaban walau ijtama'u lah wa in yaslubhum adh-dhubabu shay'an la yastanqidhuhu minhu dha'ufa at-talib wal matlub. Hizi ni mfano wa aya ambazo Allah anatueleza ukubwa wake katika uumbaji wake. Enyi watu, Allah anakupigieni mfano, usikilizeni na muuzingatie. Innal ladhina tad'una min dunillah, hakika wale mnaowaomba kinyume na Allah subhana, lan yakhluqu dhubaba abadan, hawatoweza kuumba hata nzi, wala ujtama'u la, hata kama watakusanyika kwa ajili ya kulifanya hilo hawatoweza. Lakini cha ajabu na kikubwa zaidi kuonyesha uwezo wa Allah na udhaifu wa masanamu, wa in yaslubuhum adh-dhubabu shay'an, na ikiwa huyu nzi atachukua chochote kutoka kwa masanamu, la yastanqidhuhu minhu, hayo masanamu hayotoweza kukirudisha kile kitu kilichochukuliwa na nzi. Dhaufa at-talibu wal-matlub, kwa sababu sanamu ni dhaifu na nzi vile vile ni dhaifu, hivi vyote viwili ni dhaifu. Allahu akbar fi khalqihi, Allah ni mkubwa katika kuumba.
Allahu akbar fi asma'ihi wa sifatihi, Allah ni mkubwa katika majina yake na katika sifa zake. Yaqulu subhanahu qul huwa Allahu ahad Allahu samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad rabbus samawati wal ardi wama bainahuma fa'budhu wastabir li'ibadatihi hal ta'lamu lahu samia. Wa yaqulu subhanahu laysa kamithlihi shay'un wa huwa as-sami'ul basir. Allah hafanani na yoyote katika viumbe vyake, la fi asma'ihi wala fi sifatihi, hafanani na viumbe vyake, si katika majina yake wala katika sifa zake. Ndio maana anasema hal ta'lamu lahu samia, je, unamtambua yoyote anayefanana na Allah subhanahu wa ta'ala katika jina, katika sifa? Hayupo, kwa kuwa Allah ni mtukufu katika majina yake, Allah ni mkubwa katika majina yake, Allah ni mkubwa katika sifa zake. Yaqulu subhanahu qad sami'a Allahu qawla allati tujadiluka fi zawjiha wa tashtaki ila Allah wallahu yasma'u tahawurakuma inna Allaha sami'un basir. Bi Aisha radhiyallahu ta'ala anha ilipoteremka aya hii anasema tabaraka alladhi wasi'a sam'uhu al-aswat, ametukuka yule ambaye hakuna sauti inayompita. Anasema amekuja almujadila, mwanamke aliyeleta mashtaka kwa Bwana Mtume Muhammad salawatullahi wasalamuhu alayhi baada ya kufanyiwa dhihar na mumewe. Anasema huyu mama amekuja ananong'ona na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, na mimi kuna baadhi ya maneno siyasikii na tuko ndani ya nyumba moja. Lakini Allah anateremsha aya hii akisema qad sami'a Allah, tayari Allah ameshasikia kila kitu. Qaula allati tujadiluka fi zawjiha, Allah amesikia kauli ya yule ambaye anajadiliana na wewe kuhusiana na dhihar aliyofanyiwa na mumewe. Arrahmanu ala al-arshi istawa lakinahu la yakhfa alayhi shay'un fil ardi wala fis samaa fallahu akbar fi asma'ihi wa fi sifatihi. Ukubwa huu wa Allah subhanahu wa ta'ala umeelezewa kwenye maneno ya Bwana Mtume Muhammad salawatullahi wasalamuhu alayhi katika hadithi iliyopokelewa na Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu anhu. Qala radhiyallahu anhu jaa habrun min ahbari alyahud ila an-nabii sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kuna msomi mmoja wa Kiyahudi alikuja kwa Bwana Mtume Muhammad salawatullahi wasalamuhu alayhi, faqala ya Muhammad, akamuita Muhammad kwa jina lake kwa utovu wa adabu zake. Ya Muhammad, inna najid anna Allah yaj'alu as-samawati fi isba'in wal aradina fi isba'in wash-shajari fi isba'in wal ma'i fi isba'in wath-thara fi isba'in wasairi al-khalqi fi isba'in thumma yaqulu ana al-malik. فضحك النبي صلى الله عليه وآله وسلم ثم تلا قوله تعالى وما قدر الله حق قدره والأرض جميعا قبضته يوم القيامة. وما قدر الله حق قدره والأرض جميعا قبضته يوم القيامة. Huyu msomi wa Kiyahudi alipokuja kwa Bwana Mtume Muhammad salawatullahi wasalamuhu alayhi akamwambia, ewe Muhammad, tunaona katika maandiko mambo ya kushangaza kwamba eti siku ya Kiyama Allah atazikamata mbingu saba kwa kidole chake kimoja na atazikamata ardhi saba kwa kidole kimoja, atayakamata maji yote kwa kidole kimoja, miti yote kwa kidole kimoja, na mchanga wote kwa kidole kimoja. Haya si maajabu ya Muhammad? Kisha eti atasema ana al-malik, mimi leo ndiye mfalme, ndiye ambaye nitamlipa kila mmoja stahiki yake. Bwana Mtume Muhammad salawatullahi wasalamuhu alayhi akacheka kuonyesha kwamba ulichokisema hata kama umekisema kwa kejeli, lakini ndiyo haki. Kisha akaisoma kauli ya Allah subhana, wama qadarullaha haqqa qadri, na Mayahudi na washirikina hawajamtukuza Allah subhana haki ya kumtukuza, hawajamtukuza Allah kama anavyotakiwa kutukuzwa. Wal ardu jami'an qabdatuhu yawm al-qiyama, na ardhi yote itakuwa chini ya mshiko wa Allah subhanahu wa ta'ala siku ya Kiyama.
Imamu da'wati tauhid Sheikh al-Islam Muhammad ibn Abd al-Wahhab anasema kwa mnasaba wa aya hii, wama qadaru Allah haqqa qadri. Qala wa hadha alladhi dhakarahu subhanahu fi hadhihi al-aya annahu yaf'alu hadha yawm al-qiyamah. Qal hadha qadru ma tahtamiluhu al-uqul. Haya ambayo yameelezwa na Allah subhanahu katika aya hii kwamba ataikamata ardhi siku ya Kiyama ni sehemu ndogo inayoonyesha utukufu wa Allah, na Allah ameitaja kwa kadri ya uelewa wa binadamu. Wa illa fa'azamatu Allah subhanahu ajallu wa a'zamu min an tuhita bihi al-uqul. Lakini uhalisia utukufu wa Allah subhanahu wa ta'ala ni mkubwa mno, hakuna akili ya binadamu ambayo inaweza kutasawar utukufu huo. Ndio maana wema waliotangulia walikuwa wanatambua utukufu wa Allah na kwamba Allah ni mkubwa, na haya yalikuwa yanaonekana katika maisha yao ya kila siku. Anapotaja Allah subhanahu wa ta'ala, nyuso zao zinabadilika. Anapovunjiwa heshima Allah subhanahu, rangi za mili yao zinabadilika. Anapotukanwa Allah subhanahu, jazba zinawapanda. Alimamu Malik alayhi rahmatullahi ta'ala, katika habari ambayo ni mashuhur, siku moja akiwa katika majlisu ilmi, akajiwa na mtu mmoja wa bid'a, akamuuliza swali ambalo halijawahi kuulizwa na wanasunna. Akamwambia, ya imam, naarifu anna Allah stawa fa kaifa stawa. Ewe imam, tunatambua kwamba Allah amestakiri katika arsh, lakini ni kwa namna gani? Hili swali lilikuwa halijawahi kuulizwa kabla ya hapo. Yaqulu rawi, anasema mpokeaji wa hii habari, fama raaituhu ghadiba ka ghadabihi min hadhihi almaqala, sijawahi kumuona alimamu Malik amekasirika kama alivyokasirishwa na swali hili. Wabada alaraqu yatasabbabu min jabini, na jasho likaanza kumtiririka. Akanyamaza kwa muda, kisha akamtazama yule aliyemuuliza akamwambia, alistiwa'u ma'lum, kustakiri kwa Allah kwenye arshi kunatambulika. Walkaifu majhul, na jinsi alivyostakiri hili halijulikani, ni siri yake. Wasualu anhu bid'a, na kuulizia kaifia swali hili ni swali la kizushi. Kisha akasema, wala araka illa mubtadi'an thumma umira bihi fa ukhrij. Kisha akasema, kwa swali hili nafikiri wewe utakuwa ni mtu wa bid'a. Akatoa amri yule bwana akatolewa kwenye majlisi ya al-Imamu Malik. Abu Abdullah Imamu Ahmad ibn Hanbal alayhi rahmatullahi ta'ala, siku moja alikuwa anatembea na mwanawe Abdullah. Wakapita sehemu wakamuona mtu mmoja anasimulia visa mbalimbali na vingine vya kutunga kwa jina la dini. Katika yale aliyoyasema huyu mtu mwenye kutoa visa akasema hivi: yaqulu Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, inna Allaha yanzilu ila samai dunya lailatan nisfi min Sha'ban, hakika Allah anateremka nusu ya mwezi wa Shaaban, usiku wa kugawa mwezi wa Shaaban, Allah anateremka mpaka mbingu ya kwanza, lakini anateremka bila taghayyuri alahwali, bila ya kubadilika chochote, na bila ya arshi yake kubaki wazi, na bila ya jambo lolote kwenda tofauti na vile ilivyokuwa kabla ya hapo. Akazungumza mengi tofauti na yale yaliyoelezewa na Bwana Mtume Muhammad salawatullahi wasalamuhu alayhi. Lakini kibaya zaidi hapa anayemzungumzia ni Allah subhanahu. Al-Imamu Ahmad ibn Hanbal baada ya kuyasikia haya maneno anasema mwanawe, fartaad wasfarra launu, akaanza kutetemeka na rangi ya mwili wake ikaanza kubadilika, hasira zikampanda. Anasema faamsaktu biyadihi hatta sakan, nikamshikilia mpaka akatulia. Hasira zilivyoteremka, anasema tukamfuata yule bwana ambaye alikuwa anamvunjia heshima Allah subhanahu. Alimamu Ahmad ibn Hanbal akamwambia, ya hadha inna Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam aghyaru bi rabbih mink, qul kama qala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Tambua ewe bwana, kama ni ghaira ya dini, kama ni ghira ya dini, basi mtume anayo zaidi kushinda wewe.
Kwa hiyo ishia pale alipoishia Bwana Mtume Muhammad salawatullahi wasalamuhu alayhi. Allahu akbar. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullah li wa lakum. Alhamdulillah. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil falan tajida lahu hadiya. Thumma amma ba'du. Allahu akbar ndiyo anwani inayobeba khutba yetu ya leo. Allahu akbar tunatakiwa tuiishi kiuhalisia, tunatakiwa tuitambue maana yake na hiyo maana ibaki katika nyoyo zetu. Allahu akbar, Mwenyezi Mungu ni mkubwa, yasibaki ni maneno ambayo tunayatamka kwa ndimi zetu alafu yanakosa maana na uhalisia katika maisha yetu. Allah ni mkubwa, tutamke hivyo, lakini Allah ni mkubwa, tuamini hivyo. Allah ni mkubwa, tutende kwa mujibu wa imani hiyo. Na kwa hakika katika yale yanayoonyesha kwamba mja anamtukuza Allah subhanahu wa ta'ala ni haya yafuatayo. Awalan, ta'dhimu kalamillah, ni kuyatukuza na kuyaheshimu maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala, kwa maana Al-Qur'an. Al-Qur'anu kalamullah, Qur'ani ni maneno ya Allah subhanahu. Hivyo basi katika ukamilifu wa kumtukuza Allah subhanahu ni kuyatukuza maneno yake, ni kuyaheshimu maneno yake, ni kuyasoma maneno yake, ni kuyazingatia maneno yake, lakini vile vile kuyafanyia kazi maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala. Katika vitabu ambavyo havina heshima kwa idadi kubwa ya Waislamu ni Al-Qur'anu kalamullah. Limadha? Leo Muislamu kwake si aibu kuwa hajui kuisoma Qur'an, lakini ataona aib kwa kuwa hajui kusoma gazeti lililoandikwa kwa lugha ya Kiswahili, na yuko tayari pamoja na utu uzima wake atenge muda wake pamoja na wingi wa shughuli zake angalau akajifunze kusoma na kuandika lugha yake ya Kiswahili. Lakini Muislamu huyu huyu ana miaka 50, 60, 40 hajui kuyasoma maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala. Aina ta'dhimu kalami llahi fi qulubina? Kama hii ndiyo hali halisi, je, tunaheshimu maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala? Wallahi wa billahi wa tallah, lau tutapeana mtihani wa kuisoma suratul Fatiha kwa sauti, sisi ambao tuko ndani ya msikiti, basi kama wataweza watakaoweza ni asilimia 50-50 watafeli. Lakini huyu ni Muislamu ambaye anatembea kifua mbele na anajivunia Uislamu wake, anajifakhiri kwa Uislamu wake. Wewe ni Muislamu wa aina gani? Hujui kuisoma Qur'ani. Wewe ni Muislamu wa aina gani? Hujui kuyasoma maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wallahi, ukiwa Muislamu wa aina hii utakuwa bado hujamtukuza Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini vile vile katika kuyaheshimu na kuyatukuza maneno ya Allah ni kutuathiri pale tunaposomewa na pale tunapoyasikia. Na hii ni moja katika sifa za wale ambao Allah amewaita almu'minun. Innamal mu'minuna alladhina idha dhukira Allah wajilat qulubuhum wa idha tuliyat alayhim ayatuhu zadatuhum imana wa ala rabbihim yatawakkalun. Hakika waumini wa sawasawa ni wale ambao wanapotajwa Allah subhana nyoyo zao zinajawa hofu. Wa idha tuliyat alayhim ayatuhu, na wanaposomewa maneno ya Allah, zadatuhum imana, maneno ya Allah yanawaongeza imani. Hivi baadhi yetu hatuwezi kuwa mashahidi wa nafsi zetu kwamba kuna baadhi ya nyakati inaposomwa Qur'ani, inaposikika Qur'ani, mtu unaiona Qur'ani kwako ni kero kwa kile ambacho unataka kukifanya au kwa kile ambacho unataka kukisema.
Unaona kwa hichi ambacho nataka kufanya au kusema, hii sehemu sio sehemu munasib ya kusikilizwa Qur'ani, maneno ya Allah subhana. Na ni kipi ambacho unataka ukifanya? Ni kumwasi Allah subhana, ni kumkosea Allah subhana. Kwa hiyo wakati huo maneno ya Allah yanapoteza heshima, maneno ya Allah yanapoteza uzito. Waislamu, turudi kwenye kitabu cha Allah subhana. Kama tunataka izza, kama tunataka utukufu, na yoyote anayemtukuza Allah subhana, Allah naye atampa utukufu. Bwana Mtume alimtukuza Allah subhana, Allah akampa utukufu. Masahaba walimtukuza Allah subhana, Allah akawapa utukufu. Ndio maana anasema Umar ibn al-Khattab, nahnu qaumun na'azzana Allah bil-Islam famahma ibtaghayna al-izzata min ghairi adhallana Allah. Sisi ni watu ambao Allah katupa izza kwa sababu ya Uislamu. Kwa hiyo tukijaribu kutafuta izza hii na utukufu huu kwa njia nyingine yoyote nje ya Uislamu, kitakachofuata ni kudhalilishwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo ta'dhimu kalamillahi min ta'dhimillah, kuyaheshimu na kuyatukuza maneno ya Allah subhanahu ni katika kumtukuza Allah subhanahu na ni katika maana ya Allahu Akbar. Lakini vile vile katika kumtukuza Allah subhanahu ni kumtukuza na kumheshimu Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kwa maana kumheshimu yeye mwenyewe, lakini vile vile kuyaheshimu maneno yake salawatullahi wasalamuhu alayhi. Na hii maana waliitambua masahaba na wema katika wanachuoni waliokuja baada ya masahaba. Abdullah ibn al-Mubarak alayhi rahmatullahi ta'ala anatusimulia habari inayomuhusu al-Imamu Malik rahimahullah. Anasema hadhartu majlis al-Imam Malik, nilihudhuria katika majlisi ya Imamu Malik. Anayesimulia ni Abdullah ibn al-Mubarak, huyu ni mwanachuoni mkubwa. Anasimulia habari ya kuonyesha jinsi gani wanachuoni wanaziheshimu sunna, wanaheshimu maneno ya Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Anasema nilihudhuria katika majlisi ya ilmu ya Imamu Malik. Anasema faladaghathu aqrabun 16 marra, katika ile majlis al-Imamu Malik alingatwa na nge mara 16. Qala wa yataghayyar launuhu wa yuwasilu bihadithi Rasulillah sallallahu alayhi wa sallam. Kilichoonekana kwake tofauti ni mwili wake kubadilika rangi kwa ukali wa machungu ya yule nge, lakini hakuacha kuendelea kuyasoma maneno ya Bwana Mtume Muhammad salawatullahi wasalamuhu alayhi mpaka akamaliza hadithi, ndiyo akamtafuta nge yuko wapi, kama ni kumuua au kumfanya chochote. Hili linatokea Abdullah ibn Mubarak analiona. Baada ya darsa kumalizika, Ibn Mubarak akamfuata al-Imam Malik akamwambia, ya Imam, raaitu minka ajaba, ewe Imam, leo nimeona kitu cha ajabu kwako. Kitu gani? Umeng'atwa na nge mara kadhaa, ukashindwa kumuondoa yule nge, ukawa unaendelea tu na kuisoma hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Akasema al-Imam Malik, na'am, fa'altu dhalika ta'dhiman li sunnati Rasulillah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ndio nimefanya hivyo kuonyesha heshima ya maneno ya Bwana Mtume Muhammad salawatullahi wasalamuhu alayhi. Wa inna min ta'dhimi Rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam adamu taqaddumi baina yadayhi, na hakika katika kumtukuza na kumheshimu Bwana Mtume Muhammad salawatullahi wasalamuhu alayhi ni kuto kumtangulia katika chochote, bali kauli yake iwe ndiyo kauli inayopewa kipaumbele. Alichosema naam, na wewe useme naam. Alichosema la, na wewe useme la. Sawa sawa imeafikiana na matamanio yako ama haijaafikiana na matamanio yako. Ndio maana anatuambia salawatullahi wasalamuhu alayhi, la yu'minu ahadukum hatta yakuna hawahu taba'an lima ji'tu bih, haitokamilika imani ya mmoja wenu mpaka matamanio yake na utashi wake uendane na kile ambacho nimekuja nacho. Tumwangalia Imamu Shafi'i katika kuzitukuza na kuziheshimu sunna za Bwana Mtume Muhammad salawatullahi wasalamuhu alayhi, alifikia kusema yukrahu lirrajuli an yaqula qala rasulullah Walakin yaqulu Rasulullah. Anasema haipendezi kwa mtu kusema qala Rasulullah, alisema mtume wa Allah, kitendo kilichopita. Qala Rasulullah, alisema mtume wa Allah. Walakin yaqulu, lakini kinachotakiwa ni kusema yaqulu Rasulullah, anasema mtume wa Allah. Kwa nini? Ni kama vile unaposema alisema mtume wa Allah, haya maneno yamepita, ni simulizi tu, hayana maana. Lakini unaposema anasema mtume wa Allah, ni kama vile hayo maneno anayasema wakati huo, na wewe unawajibika kumsikiliza na kumfuata katika yale ambayo atayaelekeza. Haya yote wameyasema wanachuoni pamoja na kuyafanya kuonyesha heshima kwa Bwana Mtume Muhammad salawatullahi wasalamuhu alayhi, kumtukuza Bwana Mtume Muhammad salawatullahi wasalamuhu alayhi, wakitambua kwamba kumtukuza Rasulullah ni sehemu katika kumtukuza Allah subhanahu wa ta'ala. Allahu akbar. Khitaman, mwisho tutambue kwamba haingii katika kumtukuza na kumheshimu mtume kufanya yale ambayo hayajafundishwa na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kipindi hiki pamesemwa mengi sana kuhusiana na sherehe ambazo si halali za Christmas. Inawezekana zimepita au bado zinaendelea, Allahu alam, na sherehe za mwaka mpya wa miladi. Haya yote yanafanywa na ni kinyume na muongozo wa Allah subhanahu, kinyume na muongozo wa Bwana Mtume Muhammad salawatullahi wasalamuhu alayhi. Sasa wewe Muislamu, ili uingie katika wale ambao wanamtukuza na kumheshimu mtume wa Allah, jizatiti katika kile ambacho kimeelekezwa na Bwana Mtume Muhammad salawatullahi wasalamuhu alayhi, na kiepuke kile ambacho kimekatazwa na Bwana Mtume Muhammad salawatullahi wasalamuhu alayhi. Namalizia kwa kusema wakati khutba inaanza tulikuwa takriban safu moja, lakini hivi sasa msikiti umejaa. Huku ni kujinyima fadhila za Ijumaa. Sijui hii ni ajali imetokea leo ama ndiyo kawaida, lakini iwe itakavyokuwa, khatibu akishapanda juu ya mimbar, wewe unachopata katika swala ya Ijumaa ni swala tu, lakini zile fadhila zilizoelezewa na Bwana Mtume Muhammad salawatullahi wasalamuhu alayhi, wewe unaondoka kapa. Anasema alayhi salatu wasalam, idha kana yaumul jum'ah, inapofika siku ya Ijumaa, malaika wa Allah wanakaa katika milango ya misikiti, wanaandika wale ambao wanaingia msikitini kwa ajili ya swala ya Ijumaa. Kwa hiyo atakayeingia muda wa kwanza anapata fadhila kama vile ametoa sadaka ya ngamia. Atakayeingia muda wa pili ama saa ya pili ni kama vile ametoa sadaka ya ng'ombe. Atakayeingia saa ya tatu ni kama vile ametoa sadaka ya kondoo au mbuzi. Atakayeingia saa ya nne ni kama vile ametoa sadaka ya kuku. Atakayeingia saa ya tano ni kama vile ametoa sadaka ya yai. Kisha anapoingia khatibu akapanda juu ya mimbar, malaika wa Allah subhanahu wa ta'ala waliokuwa wanaandika wanaoingia, na wao wanafunga madaftari yao, wanakaa kwa ajili ya kusikiliza khutba ya Ijumaa. Hebu tuyafanye haya maneno ya Mtume ni chachu ya kutuhimiza kuwahi katika swala ya Ijumaa. Mji wa Tanga ni mji ambao unasifika kuwa watu wake ni wastaarabu, wanaitambua dini, lakini sio kwa namna hii. Ustaarabu katika dini na kuitambua dini ni kufanya vile tulivyoelekezwa na Bwana Mtume Muhammad salawatullahi wasalamuhu alayhi. Na mimi nina wasiwasi jinsi watu wanavyoendelea kuingia, inawezekana wengine wakachelewa kabisa wakadiriki rakaa moja au wasidiriki hata moja. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma arina al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arina al-batila batilan warzuqna ijtinabah. Allahumma ihdina wahdi bina وأصلحنا وأصلح بنا، وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.
الله أكبر الله أكبر، أشهد أن لا.